On Monday tuko kwa mahakama.
Wanasema bado mapambano.
On Monday tuko kwa mahakama kupinga mambo haya ya kuuza uwanja wa ndege. We are not, hatubahatishi. Senator Onyonka, congratulations again. We, the country will stand with you. We know the story inside out. Mtu hawezi kuanza kuuza kuku na mayai ya kuku alafu sasa nataka kuuza uwanja wa ndege.
So guys, huyo ni rais ama huyo ni mtu aliyekuwa mwanachini wa rais ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Hatutakubali mambo haya.
Kalonzo Musyoka, watu wengi sana wamempa nickname ya kwamba yeye ni watermelon, watermelon in a way that ni mtu ambaye hana msimamo, yani akisema hili lake leo, kesho huenda akageuza lingine.
Tuko pamoja lakini.
Lakini all in all, kitu ambacho tutaichukua kwake ni kwamba ameweka msimamo na kusema ya kwamba atashirikiana na wenzake ambao wako pale juu ambao ni wana sheria, ili Jumatatu ambao ni kesho kutwa waweze kwenda zao kotini na kuenda shtaki rasmi serikali kwa na waeke shinikizo kwa serikali kwa nini wanataka kuuza airport. Kwa ufupi, yani hilo ndio jambo, na wanasema kutoka kuuza mayai ama kutoka kuuza kuku mpaka sasa hii amefikia kuuza airport, kwa sababu kitu ambacho watu wengi kinawashangaza mpaka leo, ambapo Rais William Samoei Ruto alipojitokeza hadharani mbele ya watu na kusema kwamba yeye siyo mpumbavu na kamwe kabisa hana nia ya kuuza airport wala hana nia ya kuuza kitu chochote ambacho ni rasilimali ya Kenya. Watu wengi baadhi ambao wanamsupport walikubali, lakini baadhi pia waliona kambe kama yuacheza shere, kwa sababu hakuna venye yeye analazimisha jambo liwe jambo fulani, wakati wale wenye lile jambo wenyewe hawalitaki ama hawataki kufanywa hivyo. Hakuna venye watu ambao wanataka wafanywe hivi na hivi hauwafanyii vile vitu ambavyo wanataka uwafanyie, lakini unaona afadhali uwafanyie kile kitu ambacho hutaki ama ambacho hawataki wale watu kufanyia. Hivyo basi leo tumeamua kukuletea hino ili uweze kutambua ya kwamba Kenya ni nchi ambayo ina maskandal na Kenya ni nchi ambayo ni joker, yani ni nchi ya kutaniana tutasema, kutoka ile serikali kule juu. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingi sana Kenya, kuna vitu vingi ambavyo mwananchi wa Kenya yatamani vikue, ama kuna vitu vingi ambavyo mwananchi wa Kenya yatamani afanyiwe na serikali yake ambavyo vitamsaidia directly yeye mwenyewe ili aweze kufanya nini, aweze kupandisha maisha yake kutoka pale ambapo yapo yaweze kusonga kidogo, kwa sababu ya ile maisha ambayo iko Kenya sasa hivi. Lakini utapata serikali they don't give a shit on those things, yani hawataki kujua wala hawajali, hawataki kushughulika na hizo vitu kabisa, hawataki kusikiza kabisa wananchi ambao wanalalamika wafanywe hivi na hivi na hivi. Lakini utashangaa mtu huyu huyu ambaye ni mkuu wa serikali anakuja analazimisha wananchi ya kwamba wanataka niwafanyie project hii na hii kwa sababu hii na hii itawasaidia, wakati wale wananchi wenyewe kabisa wanajua hii project haitatusaidia na hatuitaki. Tunataka project nyingine ambayo sisi itatufaidisha sisi, itatupa manufaa ya directly. Lakini sasa rais anakuja anakwambia hii project ambayo itaka wewe ama hii kitu ambayo nataka mimi nikufanyie wewe, sitakufanyia sasa, nitakufanyia siku nyingine, lakini nitakufanyia hichi kwa sababu hichi najua kitakusaidia, wakati wajua wazi kabisa ya kwamba kile kitu ambacho wanakufanya hakitakusaidia popote. Na hata watu wakijitokeza wakifanya maandamano, demonstration, wakija kwa pamoja wakisema rais, hichi kitu hatukitaki. Kama kweli ni rais msikiza watu, kama kweli ni rais ambaye unajivunia ya kwamba kwenye hicho kiti uliwekwa na mwananchi baada ya kupiga kura, nafikiri ni wakati mzuri sahihi uweze kuwasikiza wananchi na uambie kwamba nimewasikia mmesema hamtaki hichi, basi acha tuachane nacho tufanye hichi. Kwa sababu gani? Just the other day wakati wa finance ambayo ilikuwa ni finance bill, yes, finance bill 2024, alijitokeza rais na akasema kwamba hino ndio finance bill yangu ambayo nimependekeza na kila mtu aifuatilie, lakini watu wa Gen Z ama baadhi ya youths wa Kenya wakakataa na kusema kwamba hino finance bill haitufai, yani hino mkataba ambao umetuletea huu wa kwamba vitu vitapanda bei, kuna baadhi ya vitu hatutaruhusiwa kununua nchini, kuna baadhi ya vitu ambao vitauzwa bei ghali ambao sisi kwa tumezoea kununua bei rahisi, huu hatuwezi kufanya mswada, hatutaki. Rais alipoambiwa hivyo alijaribu kushindana na kung'ang'ana na kulazimisha Wakenya kwamba huno ndo mswada sahihi kwenu, ama huno Ama hichi kitu ambacho nataka kuwapa ndio sahihi kwenu, in a way that yeye akajiona kama yeye is much clever than even the other guys ama than even the all Kenyans who are there, millions of people of Kenyans who are living in country at the moment. Akajiona yeye ndio msema ukweli kabisa, na akasimama kidete mpaka kufikia wakati kabidi akalipa wabunge ili waende wakapigie ule mswada kwenye bunge ya kwamba wanaupitisha ili ufanye kazi. Lakini Gen Z kina nani? Gen Z wakaenda wakachoma bunge na wakafanya demonstration wa the whole country, na mwisho wa siku rais alirudia tena na kusema kwamba basi mswada acha tutoe ili Kenya itulie. Ndio walipotoa ule msaada, Kenya ikatulie, ikarelax, lakini that was after a lot of deaths, baada ya kwamba watu wameuliwa, destruction, vitu vimechomwa, vitu vimeharibika haribika mtaani, some of them wamekuwa injured, wengine wako hospitali, wengine wana majeruhi makali makali, wengine wamewekwa misimamo ambayo akaona Ruto akacheki baada ya hili lote, hili gumzo lote ama hili tikisi tikisi lote ambalo lilikuwa hapa, kitu ambacho nataka kufanya sasa hii ni lazima nichukue baadhi ya watu ambao wanatoka kwenye upinzani ili niwatie kwenye serikali. Once nikifanya hivi, ule upinzani utakuwa hauna nguvu, in a way that nitakuwa sina mtu ambaye ananipinga decision zangu ambazo mimi nataka kuzifanya. So after kuchukua kina Joho, kina Mbadi, mention them all those people, na kuwatia ndani ya serikali, ndio hapo hii story ya Adani ika erupt. After story ya Adani ilipo erupt, sasa anajua wazi kabisa hata kukiwa na demonstration ama kukiwa na mgomo hautakuwa na nguvu tena kama pale awali ambapo alikuwa yeye na Raila haziendi, alikuwa yeye na upinzani haziko pamoja sawa sawa, in a way that Gen Z walikuwa na ile nguvu ya kwamba wanajua hata upinzani pia unatusupport. Lakini sasa hii wale ambao ni Gen Z, wale some of those leaders ambao ni wa Gen Z, most of them sasa hii wanaanza kuhongwa, wanaanza kuwekwa karibu na serikali. Ndio maana unaona hivi vitu vyote vinafanyika kiufupi. Na let me tell you that kama ni kuuzwa kwa airport, hata watu wakalia machozi ya damu. Kama ameamua kuuza, ameamua kuuza tu, kwa sababu hakuna mtu sahihi ambaye atasimama tena kidete na kujaribu kupinga huno mswada. Sisi hatuombi iwe hivyo, lakini that's the reality, kwa sababu watu wamekuwa na hofu, wameogopa na people like wame give up. Nitasema most of the people have started giving up in a way that wanasema ameamua kuuza, acha auze tu Kenya nzima sahii, kwa sababu watu ambao walikuwa wanatetea nchi sahii wenyewe wamefyata mikia yao, kwa sababu wanacheki huyu jamaa, each and everything that we are going to, kila kitu ambacho tunaenda kupinga yeye analazimisha kiwe hivyo hivyo. Kwani anafanyia Rachel Ruto ama anafanyia bibi yake hii kazi au anafanyia wananchi? Na kama anafanyia wananchi, wananchi wamesema hatutaki, mbona usiwasikilize? Mbona usisikize hawa watu ambao wamewekwa kwenye hicho kiti? Kama unasema kabisa kwamba people of Kenya ama citizens of Kenya, they are the first priority to get the first listen, mbona usiwasikilize hawa? Na ndio wananchi ambao ni wa Kenya na wanajivunia kuwa kwenye nchi yao na wanajivunia properties zao za nchi yao, na wamekwambia hivi na hivi na hivi hatutaki. Kwa nini wewe kama rais, kama kiongozi wao, kama amiri jeshi mkuu wa serikali ama wa majeshi ya serikali ya Kenya, ha? Kwa nini usitoe amri na kusema kwamba wananchi wangu mimi hichi hawakitaki, so from today mimi hichi sitaki kiendelee? You have that power, why don't you do that? Lakini kwa sababu unajua pale ambapo itakufaidisha wewe mwenyewe, that's why umefyata mdomo, hautaki kuongelelea hili swala, na mtu mwingine akiongelea hili swala wamuita mjinga ama wamuita hayawani ama wamuita majina mengi tofauti tofauti. I remember vividly wakati unatafuta kura Rais William Samoei Ruto back then akiwa na Uhuru Kenyatta 200 something, alikuja mbele ya hadhara na kutangaza ya kwamba, akasema Joho ni mjinga ama Ali Hassan Joho ambaye those days alikuwa governor na Mombasa, baada ya kwamba Ruto amesema kwamba wanataka kutoa utendaji wa kazi wa bahari na kuipeleka Naivasha. Hivyo basi Joho akaambia wakazi wa Mombasa kwamba bahari yetu ino inauzwa ama utendaji wa bahari ino unauzwa. Lakini baadhi ya watu ambao kwenye serikali yakiwemo mwenyewe huyu huyu Ruto akasimama na kusema kwamba Joho hatumii akili kwa sababu hakuna venye bahari itaweza kuuzwa. Na mwisho wa siku, baada ya kwamba wamechukua uongozi, tuliona utendaji wote wa bahari ya Mombasa Hindi ulichukuliwa wote na kupelekwa Naivasha Completely kabisa yote, in a way that yeye ndio hapo awali alikuwa amesema kwamba hakuna venye serikali itaweza kuchange hiyo kitu, lakini mwisho wa siku baada ya kuingia kwenye uongozi tulishangaa na tukushtukwa, kwa sababu watu wote ule utendaji wa bandari wote ambao ulikuwa kwa Mombasa ulipelekwa wapi? Naivasha. So it's a lesson to take from this guy, na that's what I brought for you guys today.